Maswali mengi kwa sasa kunako klabu ya Simba Sport Club ni kwamba ni kitu gani ambacho kinaenda kufanyika kunako michezo ambayo inafuata, na kubwa zaidi pia tunafahamu wana michezo ya kombe la shirikisho hapa mbele. Sasa pia kocha Pablo ana mtihani mzito kutokana na kutopata matokeo mazuri kwenye michezo yake mitatu hivi iliyopita, nikiuzungumzia wa Mbeya City, Mtibwa Sugar, halikadhalika mchezo wa Kagera Sugar ambao ulikuwa ni kiporo. Sasa nini ambacho kinapaswa kufanyika pale Msimbazi ili mambo yawe mazuri zaidi na timu irudishe ile hali yake ya kuwapa furaha mashabiki? Bwana Talent Online TV, tumejaribu kutazama kwa namna moja ama nyingine kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika kwa klabu ya Simba Sport Club kwa sasa, kwa sababu tunafahamu kwamba wana kibarua kizito na wenyewe wanakuambia safari ya kombe la shirikisho itaendelea Jumapili hii kwenye uwanja wa Mkapa, unajua eh? Ya, lakini pia wana michezo mingi ambayo pia wanatakiwa wacheze. Unajua Simba ndio klabu pekee ambayo imebaki inayowakilisha ama inayowakilisha taifa kwenye michuano ya shirikisho, kombe la shirikisho lile, naweza nikasema hivyo vitu. Lakini pia kumbuka imepangwa kundi moja na timu ambayo ametoka Clatous Chama, RS Berkane, na baadhi ya timu pale ambazo zitakutana kwenye kundi lao lile moja. Sasa kitu gani ambacho wanaweza kukifanya? Kwanza kabisa nadhani ni kwamba ni kutuliza pressure kutokana na matokeo ambayo wameweza kuyapata michezo mitatu iliyopita. Lakini pia jambo lingine ni kuangalia utimamu wa kila mchezaji ambaye anapaswa kuwepo kwenye kikosi. Tumeona pia kuna majeraha kama kina Kibu Dennis, tumeona wengine Jonas Mkude, kidogo mambo sio mazuri. Lakini pia kitu kingine ambacho anatakiwa kiangalie ama kitu ambacho anatakiwa kitazame kwa sasa ni Pablo ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club, kutazama kwamba wapi alikosea, wapi afanye marekebisho na wapi ambapo panatakiwa kupatazama zaidi. Kwa hiyo yeye kama mwalimu mkuu wa benchi la ufundi basi anaweza kutuliza akili, kutuliza pressure na akaweza kupata kitu ambacho kinatakiwa kukifanya ili timu iweze kufanya vyema zaidi. Lakini pia ni uongozi tu kuwapa moyo, wapa morali. Pia tunafahamu kwamba timu zetu huwa zinapenda kuahidi sana wachezaji pindi ambapo atakapokuwa wanashinda. Kama uongozi unakuwa unawaahidi kiasi fulani cha fedha. Pia zile ni kama kuamsha morali, kuwapa morali wachezaji waamini kwamba viongozi wapo nao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia kama uongozi wa Simba, bodi ya Simba inaweza kukaa na kujadili kwamba viweze kufanyika na timu iweze kufanya vizuri zaidi. Basi endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Talent Online TV, Instagram Talent Online TV, YouTube na Talent Online TV Facebook kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Simba Sport Club inaenda kwenye michezo mingi sana. Kumbuka pia wana michezo ile ya Azam Sports Federation Cup, au sio? Lakini pia kama nilivyokuambia hapo wana kombe la shirikisho pia, vitu kama hivyo sio. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni moja kati ya vitu ambavyo pia Simba wanatakiwa vitazame kwa jicho la mbali zaidi. Bwana, endelea kukaa na sisi. Mimi niseme sina la ziada, na pia wenyewe nakwambia ni muda wa kurudi kujipanga na kuwa bora zaidi. Simba Sport Club wanamsema nguvu moja. Hii ni Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada, tukutane tena kwa saa mwingine. Chao.